Katika ardhi ya Togo, ukoloni ulizigawa sio tu jamii kwa kuunda mipaka kiholela, lakini pia ulivunja miundo ya mamlaka iliyokuwepo. Biashara ya utumwa na wafanyabiashara wa bahari Atlantic iliwaleta wazungu wengi kwenye pwani ya Afrika Magharibi hadi katika karne ya 19. Viongozi mbalimbali wa Kiafrika walipuuza, walishirikiana au kujadiliana na wazungu waliojitokeza kulingana na mahitaji yao wenyewe. Katika ardhi ya Togo, wafanyabiashara wa Ujerumani walitaka uhuru wa biashara, masoko ya kuaminika na bila ushindani. Kwa hiyo mnamo Julai 1884, akiwa njiani kuelekea Kamerun, kamishna wa kikoloni wa himaya ya Ujerumani Gustav Nachtigal alitia saini mkataba wa ulinzi wa Togo huko Bagida. Mkataba huo hatimaye ulikamilisha madai ya Wajerumani kuidhibiti Togo. Togo ilifanywa kuwa koloni la Wajerumani kwa kupewa mamlaka katika maeneo ya pembezoni na kuendesha harakati za kijeshi zenye kuadhibu. Hapa walilima mazao ya biashara na kuwalazimisha wenyeji kufanya kazi kwenye mashamba makubwa. Mazao mengi yaliuzwa nje na faida ilibaki mikononi mwa Wajerumani. Utawala wa kikoloni uliitegemea idadi ndogo ya maafisa wa Ujerumani kudhibiti ardhi, ambao walitawala kwa ukatili wa kiholela, mara nyingi ukifanywa na askari mamluki kutoka majimbo mengine ya Kiafrika. Matokeo yake ni kuwa miundo ya mamlaka katika ardhi ya Togo ilidhoofishwa na kuwa mfumo wa viongozi wenyeji wanaotii. Mabadiliko haya ya mamlaka yalipitwa na wakati tangu wakoloni wa Kijerumani na kisha Wafaransa, na bado yana ushawishi katika miundo ya madaraka nchini Togo hii leo.